Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo imeweza kumake headlines ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho kuhusishwa kuuzwa katika moja ya klabu kubwa katika nchi ya Sudani, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu, hii ni mara baada ya kuonyesha kiwango cha hali ya juu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na mashindano ya kombe la shirikisho, bila kulisahau kombe la Mapinduzi Cup. Kwa hiyo kwa upande mwingine vilabu vingi ndani ya bara la Afrika vimeweza kuvutiwa na uwezo wa Pape Ousmane Sakho ambaye aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba kunako dirisha kubwa la usajili. Kwa upande mwingine Pape Ousmane Sakho kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha ikisema kwamba aliweza kusema kwamba thank you Tanzania, akiwashukuru wa Tanzania kwa mapenzi ambayo aliweza kumuonyesha, na watu wengi kwenda mbali zaidi na kuamini kwamba Pape Ousmane Sakho ndiyo anakwenda kuondoka katika nchi ya Tanzania. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Pape Ousmane Sakho kwa sasa hayupo katika nchi ya Tanzania, tayari amesharejea katika nchi ya Senegal, ambapo kwa upande mwingine tuweza kushuhudia aliweza kupata majeraha kunako mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar katika jiji la Dar es Salaam. Na mara baada ya mchezo huo kumalizika, Pape Ousmane Sakho aliweza kuumia mkono wake. Tuweza kuona kwamba alikuwa amevaa kile kitu kinachosapoti mkono kama umeumia. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Simba kikaweza kuelekea katika mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Kwa hiyo mchezaji Pape Ousmane Sakho hakuweza kuwa sehemu ya kikosi hiko. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba Sakho ameondoka katika nchi ya Tanzania, yupo katika nchi ya Senegal kwa sasa. Hebu msikilize hapa Bwana Ahmed Ally akitujuza sakata la mchezaji huyu kuondoka katika nchi ya Tanzania na kile kinachodaiwa kwamba tayari ameshapata timu nyingine ya kwenda kujiunga kuelekea katika dirisha hili kubwa la usajili. Msikilize hapa Ahmed Ally, meneja habari wa kikosi cha Simba, akituweka wazi kuhusiana na swala la Sakho kuondoka ndani ya kikosi cha Simba.
Pape Ousmane Sakho POS number 10, mchezaji bora wa kigeni katika ligi kuu ya Tanzania msimu huu, bado yupo sana ndani ya Simba Sports Club. Kwa nini amewaga hii leo? Pape aliumia mchezo wetu wa mwisho hapo nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa hiyo yeye hatukusafiri naye kuja huku nyanda za juu kusini, hatukwenda naye Mbeya, hatuko naye Songea. Kwa hiyo hivi sasa anafanya mchakato wa kuanza mapumziko nyumbani kwao Senegal. Kwa hiyo kwa nini ameaga? Ni kwa sababu kwa upande wake yeye tayari ameshamaliza msimu, anaanza mapumziko, ndio maana amewaaga wana Simba.
Yote kwa yote, sasa unawaambia nini wana Simba? Na jana tumeona watani wenu wakiufunga mji wa Dar es Salaam na taifa lilikuwa limezizima, Ahmed, kama ambavyo umeona kwenye mitandao jinsi walivyoweza kulipokea ama kuipokea timu yao ikiwasili kutoka Mbeya baada ya kutawazwa kuwa machampioni wa kandanda nchini Tanzania.
Ya, mimi niwaambie wanabaya kwamba msimu umemalizika vibaya kwa upande wetu. Tunafahamu tumekosea wapi na tumeanza maandalizi kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao. Wasiwe na wasiwasi, wasiwe na mashaka, tutarejea tukiwa imara.
Kwa makini kabisa, huyo ni meneja habari wa kikosi cha Simba akithibitisha kwamba Sakho amepewa mapumziko na ameenda nchini kwao Senegal kwa ajili ya kupumzika, na pale timu itakaporejea kambini, basi na mchezaji huyo Sakho naye atakuwa miongoni mwa wachezaji ambao wataweza kurejea. Simba haiwezi kufanya makosa ya kumuuza Sakho kwa sasa kama walivyofanya kwa Miquissone. Simba sasa inajijenga ili kuweza kurudisha yale makali yake ambayo waliweza kuyaonyesha misimu kadhaa ya nyuma iliyopita. Hiko ndicho kilichojiri. Nenda neno la comment ka comment kuhusiana na Pape Ousmane Sakho kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba. Taarifa hizo umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.